Yai Viza na tabaruku na marafiki zangu wa udogoni kazi hii. Hakutambua kwamba hiyo itamgharimu maisha yake mpaka alipojikuta amekuwa kama amechomwa mshale moyoni, amekuwa kama ndege aliyenaswa wavuni. Methali 7:23. Alikuwa na mlahaka mwema, mchangamfu, mwenye haiba na heba siku zote. Hana madharau wala maringo. Alitembea na kuvalia tabasamu daima dawamu. Akitabasamu vidu vinaangaza, mwanya wake unakoleza na kudhihirisha meno yake meupe ya lulu. Kifua chake kilijaa maziwa yaliyokamata mavazi yake sawa sawa. Alifanya maksudi ama alikuwa na mazoea ya kuacha zile chuchu zikichungulia kwenye sidiria. Tabasamu lake lilikuwa ala kubeli alilotumia kuwavutia walimwengu. Tabasamu hilo lilipaka ulimwengu rangi nzuri iliyopafanya kuwa patulivu. Alipotembea alihesabu moyoni milundi alizopiga, hatua moja baada ya nyingine, taratibu na kwa tuo. Uzuri wake ulikamilishwa na gimba la soda na kuvutia. Nywele zake za singa zilifika kwenye fungasha zake zilizoana barabara na miguu yake ya fito iliyonyenyereza kwenye viatu vyake vyeusi vyenye visigino vya juu. Alipenda kuvivaa akija kazini. Weusi wake ulibainisha bayana upeo wa umbuji wa Mungu kwa mwanamke mweusi wa Kiafrika. Urefu wake futi 5 na inchi 7 uliwiana sambamba na uzani wake. Hakuwa mnene wala mwembamba. Hakuna aliyefahamu umri wake, lakini mwaka nenda mwaka rudi alionekana kuwa na umri wa msichana mwenye miaka 16, wazungu huita sweet 16. Hivyo hakuna aliyejali kuuliza umri wake. Urembo wake ulikolea jinsi miaka yake ilivyozidi kusonga. Lakini kile tulichokifahamu kwake ni kuwa Zulekha Barua aliachwa mjane na mumewe. Walijaaliwa watoto wawili, Kenzo na Sheri. Hakuingia darasa nyingine ya ndoa baada ya hapo. Miaka 50 na ushei angali vile vile. Zaidi ya pale hakuna aliyefahamu alikoishi au alikotoka. Maisha yake ya awali na ndoa yakasalia usiku wa kiza. Nilihudumu na Barua katika kiwanda cha kitaifa cha maziwa, lakini alikuwa katika kitengo cha mahusiano mema. Mimi nilichapa kazi katika kitengo cha uhasibu. Nilikuwa mhasibu haswa. Urembo wake ulimpa wadhifa huo. Urembo wake ulidumisha ule wadhifa. Urembo wake ulimtetea. Urembo wake ulimwongezea mshahara. Urembo wake ulisheheneza mazuri kumhusu. Barua alikuwa mlango mkubwa uliotumika kuwakaribisha wageni mle. Kama tu ilivyo Barua, Barua alikuwa barua nzuri iliyosomwa na kunadi kiwanda kabla ya wageni kupita langoni. Kazi yake ilimkutanisha na watu wengi, wakiwemo wageni ambao kila siku walikuwa wanafika mle kwa shughuli za biashara. Kilichomkweza kikazi ni uwezo wake wa kutangamana na watu wa tabaka la juu na wale wa chini bila ya matatizo. Aliwakaribisha viongozi wa kada mbalimbali, mawaziri, wabunge waliokuwa na shughuli katika kile kiwanda. Aliwavutia makabwela ambao mara nyingi angewanunulia chakula cha mchana. Ukarimu wake ulinitisha. Katika ulimwengu wa nipe nikupe, siku zote nilihoji alichotaka kupewa kwa ukarimu wake, wala sikupata jibu. Aliwavutia watu wenye hela kuleta biashara kwenye kiwanda tulichohudumu. Kazi yake ilitulipa mishahara. Karibu sana mheshimiwa, tuna kila kitu hapa, jisikie huru. Chai ya maziwa, chai ya mkandaa, mayai yaliyokaangwa, mayai yaliyochemshwa. Tuna kebabu, mkate, samosa na pia mandazi. Ukipenda pia kuna maziwa moto na baridi. Uamuzi ni wako. Leo ungependa nikuandalie kipi? Ndivyo Zulekha Barua alivyowakaribisha wageni wake katika chumba cha mapokezi, huku kayaacha nje mapaja yake na sasambura ndani ya kibiriti ngoma. Chuchu zake zinachungulia kwenye sidiria, tabasamu lake linajenga vidu siku zote, na picha iliyowacha wageni wake vinywa wazi na hata kuwazuga akili. Asante sana Barua, mheshimiwa angejibu kwa sauti bembelezi. Naweza kupata namba zako za simu? Taswira ya Barua iliwachanganya wageni wake ambao walianza mazungumzo tofauti kabisa. Mheshimiwa angezidi kujitetea, angejifanya mwanzo hataki, kisha mwishowe angempa. Mheshimiwa angemwachia bunda la noti kwenye bahasha akielekea kumwona mkurugenzi.
Yaliyofanyika kati yao baadaye, Mungu na Shetani ndio waliofahamu. Aise, baada ya mapokezi yale bomba, kasha la maoni afisini lingejaa sifa sufufu za Zulekha Barua. Waheshimiwa wengine walipendekeza aongezewe mshahara, wengine wangemsifia kwa mlaka wake na utaalamu wake wa kuwashughulikia wageni. Uzoefu wangu wa kuishi jijini ulinijuvya kuwa hakuna kitu cha ubwete ama bwerere hapa duniani. Ndio falsafa ambayo huniongoza maishani. Mwisho wa siku mmoja angelipia tu, ila nilishindwa kubaini alichokuwa anakificha Barua. Nyuma ya tabasamu lake niliona uchungu aliokuwa nao, ila nisingeweza kusema kwa uhakika kitu hicho. Niliona jinsi Barua angeliletwa na magari tofauti kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa na watu tofauti mle afisini. Wengine walikuwa mawaziri, wengine walikuwa wabunge na wengine walikuwa wakurugenzi wa kampuni mbalimbali. Uhusiano wangu na Barua ulikuwa kikazi basi. Zaidi ya pale kila mtu alishika lake lilomleta katika jiji, mara nyingi tukiliita shamba la mawe. Nakumbuka siku moja alianza kunirai kwa chakula cha mchana katika afisi yake. Basi leo baada ya kazi njoo tushiriki chakula cha mchana afisini mwangu. Nitajitahidi ila sina uhakika, nilimwambia. Usikose kufika manake nimeagiza chakula cha watu wawili, alizidi kunirai. Mara nyingi nikikosa kufika nikisingizia shughuli tumbi tumbi mle afisini. Ponda raha kufa kwaja, alipenda kusema hivyo ukikosa kutimiza matakwa yake. Kisha angepaswa kicheko kilichovunja ukimya. Mara nyingi akifanya hivyo, kumbukumbu za nyanyangu zilifanya mangwi kwenye ukanda wa mawazo yangu. Alinambia nyanya yangu ni waogope wanawake wanaojipendekeza kwako kama ibilisi, hasa wanaojaribu kujisogeza karibu nami. Ushauri wake niliubeba kila mahala nilipokwenda. Ukarimu wake Barua ulipita kiwango, kwani alizingatia filosofia omba na utapewa, bisha na utafunguliwa. Ukikosa kufunguliwa usikate tamaa, kesho pia ni siku nyingine, wala usife moyo. Siku zote nilijitia hamnazo na kushika kilichonileta pale kazini. Baada ya juhudi zake za kutaka kunizamisha katika ulimwengu wake kukosa kuzaa matunda, alinichukia kwa ukomo. Kwa mara ya kwanza kwa zaidi ya miaka 10 niliyomfahamu, alinibadilikia. Kila tulipokutana alisonya kana kwamba amekutana na kinyaa na kuangalia kando kwenye ushoroba wa afisini. Kwani ulimfanyia nini binti wa watu? Aliniuliza bawabu siku moja alipogundua kitendo cha Barua dhidi yangu. Usijali, ni hadithi ndefu, nilimfahamisha. Wewe hujui unachokikosa bwana, alizidi kunishawishi. Gonga ngoma usikie mlio wake. Unakataa kurina asali, lile ni buyu la asali bwana, alikamilisha usemi wake. Sikujua alichokuwa anazungumzia, ila nilijiendea zangu huku nikiangalia chini kwa aibu kama mume bwege. Bidii zangu za mchwa zilitambuliwa kazini. Nilikuwa nafika kazini wa kwanza na kutoka wa mwisho. Nilijiepusha na makosa na fitna za pale afisini. Baadaye nilifadhiliwa masomo ya nje ya nchi kuongeza ujuzi wangu wa uhasibu. Niliondoka na kuelekea Marekani kwa kipindi cha miaka 2. Kule sekunde ziliunga dakika, dakika zikaunga saa, huku saa zikiunga siku, miezi na miaka. Nilizama kwenye masomo, siku zikawa fupi. Sikutaka kufeli hata somo moja. Sikutaka katu kuaibisha usimamizi wa kiwanda ulionifadhili. Juhudi zangu zilifanikiwa. Katika darasa la wanafunzi 20 kutoka mataifa na mabara mbalimbali, niliondokea kuwa kwanza. Nilituzwa cheti na hata nafasi ya kuwa mhadhiri katika chuo hicho. Sikuwa tayari kuishi ughaibuni, nilikataa ile nafasi. Miaka 2 ilikimbia na kuyeyuka kama theluji kwenye joto. Nilirejea nyumbani na kisha nikapandishwa madaraka. Hayakuwa tu madaraka, bali sasa nilikuwa naibu mkurugenzi wa kiwanda cha taifa cha maziwa. Kwa kipindi chote nilichokuwa nje, nilirejea nyumbani huku nahisi mwepesi kwa uzani. Kwa wengi walionifahamu, walinifahamisha kuwa nilikuwa mwembamba sana. Niliwafahamisha kuwa chakula kule hakiliki wala hakina ladha. Vyakula vingi vimekuzwa na kustawishwa kwa njia ya kisayansi. Mahesabu yalinikondesha, waona jinsi kitambi changu kilivyobonyea. Hata hivyo nimerudi, mambo yatatengenea tu. Nipeni muda bwana, niliwajibu kisha nikatabasamu. Nakumbuka vema siku niliyokuwa nikikabidhiwa wadhifa huo. Paliandaliwa sherehe kubwa ya ndovu kumla mwanawe katika hoteli kubwa na ya kifahari ya Upeo.
Walifika watu wenye vyeo na ulwa, vinywaji aina mbalimbali vya bei ghali kila mahali, vyakula mbalimbali kwa sababu ya sherehe yenyewe. Alinijia Zulekha, kavalia kibiriti ngoma, akanihongera kisha akanipiga pambaja. Nilimwitikia nikifahamu fika siku hiyo ilikuwa maalum. Alinipiga busu ya shavu iliyoacha rangi nyekundu. Mkeo yu wapi? Alinifanyia utani. Mimi sina mke, ningali natafuta, nilimjibu. Kama ni kazi unayo, kama ni hela unazo, kama ni sura unayo, kama ni cheo leo umepandishwa madaraka, nini ulichokosa? Barua alizidi kunipampia maneno huku kashika glasi yenye mvinyo ya rangi nyekundu. Huna kisingizio cha kukosa mrembo mzuri akamilishe maisha yako ndugu yangu, Zulekha alizidi kusema. Nilipokuwa nafikiria kumjibu, mara akaja waziri wa mipango wa taifa, akamshika mkono na kuondoka naye. Walipokwenda wala sikujua na sikutaka kujua alichofanya. Hayakunihusu sikio wala ndewe. Nilishusha pumzi. Kimwana aliyekuwa amenivaa hatimaye alikuwa ameniondokea. Nilihisi mzigo mzito umetwaliwa kichwani. Baadaye mfawidhi wa sherehe alichukua usukani akamwita mkurugenzi wa kiwanda, mama mmoja mnene akitembea na jikokota, lakini akikanyaga chini ardhi inatikisika na kubonyea. Aliitwa Njeri Simons. Mumewe alikuwa Mmarekani. Alielezea jinsi kiwanda kilivyopiga hatua na mipango ya miaka 5 ya kupanua na kutanua wigo wake hadi mataifa jirani. Alinialika baadaye nihutubie huku kila mtu akishangilia. Niliwasalimu na kushukuru bodi ya kiwanda kile kwa kuwa na imani nami na hata kunipandisha cheo. Niliapa kuzidisha bidii na kuwa mwaminifu katika nafasi mpya ambayo kiwanda ilikuwa inanidhamini nayo. Sherehe ziliendelea hadi usiku wa manane, manake ilikuwa Ijumaa. Jumamosi watu wengi walikuwa wanapumzika. Nakumbuka alinijia yule bawabu aliyewahi kunifanyia masimango kwa kumpuuza Barua wakati watu walikuwa wameketi wanapiga vileo na vinywaji. Wakati huu alinijia kwa matao ya chini, ameshika glasi ya pombe kali. Hakuwa amelewa sana, maana alikuwa na uwezo wa kutembea na kusema maneno yaliyoeleweka. Sikuweza kumtambua mwanzoni, manake nilishamzoea akiwa kwenye magwanda ya kazini. Leo alikuwa kavalia suti ya hudhurungi ambayo ilionekana kumvaa, mabega na mdondoka, suruali ya kahawia inampwaya pia, viatu vyake vyeusi kavipiga rangi vinameremeta. Hongera bosi, na kutakia kila laheri kwenye majukumu yako mapya, alinambia huku akiwa anapiga funda ya bia yake. Asante sana, nashukuru. Mungu apewe sifa, nilimfahamisha. Mkononi nilikuwa na mshikaki na la taratibu nikiteremsha na maji ya chungwa. Sikutaka kulewa mapema. Ningependa niseme nawe. Alimeza funda ya bia yake kisha akasubiri ishara kutoka kwangu. Alipoona nimenyamaza aliendelea, ni vigumu kutambua yai lililoharibika ama yai viza kama halijavunjwa. Aliteka tafakuri zangu, manake sikuelewa alichokuwa analenga. Nilimpa muda ajieleze kisha afunguke hata zaidi. Utafahamu tu kuwa yai ni viza linapovunjwa, aliendelea. Linapovunjwa hutoa harufu mbaya sana. Mahala pale huwa na harufu mbaya kwa muda, kisha mahali lilipovunjikia pakapanguswa kwa sabuni, kisha lile yai likatupwa. Mwisho wa siku huwezi kufahamu iwapo mahali pale palikuwa na harufu, hasa wakiparashia marashi. Nilipokuwa na tafakari masuala ya Yai Viza, akaja Zulekha Barua tulipokuwa na yule bawabu. Macho yake akakutana pima na yule bawabu, mara akasonya kana kwamba ameona kinyaa ama Israeli. Hata hakumsalimu, aliondoka haraka jinsi alivyokuwa amekuja. Wakati huu mimi ndimi niliyemuuliza alichokuwa amekosa. Ndugu yangu, una nini naye Barua? Alipiga funda akakohoa, kisha akapiga funda nyingine, wakati huu kwa mkupuo. Ndio kisa cha Yai Viza ninachojaribu kukusimulia. Zulekha Barua na Yai Viza vinaingiliana wapi? Vina uhusiano upi haswa? Hivi mbona sikuelewi? Nilimuuliza nikitaka kujua wapi walianza kubaidika, kwani tangu hapo walikuwa na ukuruba mwema. Yule mama ni Yai Viza, limeharibika, linavunda, lile ni bomu linalosubiri kulipuka. Litakapolipuka litalipuka na mamia wafanyikazi wa kiwanda hiki na kuacha vipande vyao. Mosi, sikujua kuwa uzuri wa mkakasi ndani kipande cha mti hadi yalionifika yaliponifika, ndio kadhia ya Zulekha Barua.
Niliona njia mbili zikijijenga usoni pake. Aliachilia yale machozi yakatiririka kwenye gamba la kifua chake. Nilishangaa kuona na kuangalia mzee mzima anadondokwa na machozi. Pole ndugu, nilijaribu kumtuliza. Yale maneno yalielekea kuingilia sikio moja na kutokea sikio lingine. Aliendelea kulia kwikwi. Alikufanya nini lakini? Nilizidi kumhoji kwa kuwa sikuwa nimeelewa alichokuwa anasema hadi wakati huu. Kwangu iliniwia fumbo ambalo lilistahili kufumbuliwa. Yeye bawabu ama Zulekha Barua ndio walikuwa na funguo za kufumbua lile fumbo. Alirejea tena Zulekha Barua akikanyaga sakafu yenye zulia nyekundu kwa mbwembwe na madoido, marashi yaliyojirashia yanahanikiza kila mahali, fungasha zake zikipepesuka. Alifahamu alichokusudia kwa kikundi cha wanaume waliofika kwenye hafla ile. Wakati huu akiwa na hasira, hana tabasamu, uso wake umesinyaa ukasawijika, lakini angali anapendeza hata katika hali ile. Akufukuzae hakuambii nenda ama ondoka. Ishara zote ziliashiria kuwa yule bawabu hakustahili kuwa kwenye ule mkao. Bawabu alihofu kufutwa kazi ama kelele za Zulekha. Aliondoka pale akatuacha na Barua taratibu bila ya kuteta. Zulekha Barua alimwashiria mahala pake siku zote palikuwa langoni. Yule fala anajaribu kukwambia nini? Mshenzi yule, usimsikize. Barua alifoka. Kwa mara ya kwanza kwa muda mrefu nilimsikia Barua akitumia maneno yenye kudhalilisha binadamu mwenzake. Haikuwa tabia wala kufu yake kufanya vile. Nadhani hakutaka bawabu yule anikamilishie ile hadithi. Barua alinikamata mkono taratibu, alitabasamu akalegeza sauti kuniashiria tuondoke nje leo. Njoo basi, tuna mengi ya kusemezana mpenzi. Nje kulikuwa na mahema yenye viti vinne vinne. Kila hema kulikuwa na vinywaji vya kila aina. Tulifululiza hadi kwenye hema moja pale. Wakati huu hakutaka wale mahawara wake ama watu waliomtamani kumsumbua. Nadhani kuu zaidi ilikuwa kumzuia bawabu kutangamana nami, sababu alizijua yeye. Alimwashiria mhudumu mmoja ambaye alituongezea vitafunio na vyakula. Kwa kweli nilikuwa nimekosa vyakula vya nyumbani, hasa nyama. Nyama ya Ulaya haina ladha kabisa, sio kuku wala vyakula vingine. Ama pengine niseme yalikuwa mazoea tu. Nilipenda sana bia ya nyumbani. Barua aliagiza mvinyo mwekundu. Mishikaki ililetwa kwa wingi. Mbona wanichukia? Barua aliniuliza swali ambalo kwa kweli sikulitarajia. Swali lake lilinikosesha fahamu. Hunipendi tangu urejee kutoka nje. Waniepuka sana. Niliwahi kukukosea lakini? Aliendelea kuteta. Mimi nimenyamaza tu, nimeshobwekea kwenye bia na mishikaki, manake sikuelewa misingi ya yale maswali. Mbona sikuelewi? Mapenzi yanaingilia wapi? Tangu hapo sijawahi kuwa mpenzi wako wala sijawahi kukuchukia. Uhusiano wangu na wewe ni wa kikazi. Full stop. Nilisema kwa hasira. Pombe nilokuwa nabugia nadhani ilichangia kunipa ujasiri. Ilikuwa imeanza kuniingiza katika ulimwengu tofauti na ule wa kawaida. Kichwani nilikuwa nahisi vitu vyanizunguka, machoni nilikuwa naona vimulimuli. Zulekha Barua alinitazama. Hakuamini mwanamume yeyote angemsemesha kwa ukatili kiasi kile pamoja na urembo wake wote. Alitabasamu. Matokeo yake vidu vikaunga kwenye mashavu yake, mwanya wake ukakoleza. Kitendo hicho kilininyinyiriza na kulegeza mtima wangu. Malaika yakanisimama, silaha nilokuwa nayo ya hasira ikayeyuka kama mchangarawe kwenye maji. Sikukusudia kukuchafua moyo, ila ningependa tuwe na mahusiano ya karibu. Alirejea kwa matao ya chini. Kwa mara ya kwanza tangu tulipokutana na Barua, maneno yake bawabu yalinijia kwa nguvu. Aliwahi kuniambia, wewe hujui unachokikosa kwa huyo kimwana. Hata hivyo, picha ya kisa cha Barua kumkemea kilinijia pia. Hapo nilitikisa kichwa nikatabasamu. Barua alidhani alikuwa ameniteka, lakini nilikuwa katika ulimwengu wangu tofauti. Yai Viza, nilitamka kwa sauti. Barua alishtuka, hakujua nilikuwa nasema nini wala nilichokuwa namaanisha, lakini alichukulia kuwa pombe niliyokuwa nabugia ilikuwa imeanza kunifanyia athari. Yai Viza ndiye nani? Barua aliniuliza. Nilijitia hamnazo nikaanza kuimba Yai Viza, Yai Viza, Yai Viza.
Alikoma kuniuliza, ningependa tuandamane kwangu leo, wasemaje? Kitanda nimekitandika na kukirashia udi na manemane kutoka Ufaransa. Kitanda chenyewe kitatosha shughuli zetu, wala usiwe na hofu. Kando ya kitanda chenyewe kuna matunda kutoka falme za Kiarabu, kuna asali ya shughuli nzima pamoja na mvinyo mwekundu. Tuambatane mimi nawe, tutaburudika hadi asubuhi. Hakuna haraka, kesho ni mapumziko. Maneno yake yalikuwa kama barafu kwenye eneo lenye joto na moto mwingi. Maneno yale yalizima ule moto kabisa. Ukiongeza maumbufu na mavuno ya siku ile, yale maneno yalikuwa tiba mjaarab kwa mwili na mawazo yangu yalotaka utulivu na kubembelezwa. Zulekha Barua alikuwa anasema maneno mazito bila ya kubahatisha, lakini alikuwa anatoa na doa ndani yake. Kwa mgeni ambaye hakuwa anamjua ama hakuwahi kusikia hadithi yake, maneno yale yalikuwa yamenyooka twa bila ya kasoro. Nilianza kupigana na mawazo mawili, sauti moja ndogo na nyembamba iliyojitokeza kwa ukubwa na upana na ile ya Yai Viza. Sauti nyingine ambayo ilikuwa yanifanyia mzaha na mangwi ni kuwa nilihitaji kukamilisha ile sherehe kwa raha za kimwana huyu ambaye kwa njia zote alikuwa anajipa. Bawabu aliaga dunia baada ya miaka 2. Ugonjwa wake ulimla hadi mifupa, akabakia ng'onda. Mkewe alikata nafasi ya kuajiriwa kwenye kiwanda cha maziwa ili awalee wanawe wawili. Alikuwa na hasira. Tulimpa nafasi ya kuwaza na kutafakari kuhusu uamuzi huo. Kadri muda ulivyozidi kusonga, ndivyo maisha yalivyozidi kuwa magumu kwake. Hatimaye alimeza kiburi chake na kukubali kuajiriwa. Nilitaka kubaini chanzo cha hasira zake. Baada ya mazishi yaliyofanyiwa katika maziara ya umma, nilimwendea mkewe. Mbona una hasira na kiwanda alichohudumu mumeo? Hakunijibu, ila alianza kudondokwa na machozi. Kisha bila matarajio alinifahamisha, nyinyi mlimpa mume wangu ugonjwa mkubwa, sasa naye kaniambukiza. Mbona nisiwe na hasira na kinyongo? Kiwanda chenyu ni uwanja wa mauti. Mume wangu aliaga akisema kuwa kulikuwa na Yai Viza lililokuwa linaambukiza watu magonjwa. Ningemwambia nini mama wa watu ambaye tayari alikuwa ameshafanya uamuzi? Ningemwambia nini mama aliyekuwa na machungu sio tu ya kumpoteza mume, lakini ya kupoteza mhimili waliotegemea kwa hali na mali? Kwenye mazishi yake ambayo yalihudhuriwa na wafanyikazi wote wa kiwanda cha maziwa wenzake, walimtaja Zakaria Maajabu kuwa mtu aliyependa kazi na kuwa na nidhamu. Nakumbuka vyema wakati mchanga ulipokuwa unatumbukizwa kwenye shimo lilokuwa na jeneza lake, machozi yaliyokuwa yakinitoka sio kwa sababu nilikuwa naomboleza, la, ila nilikuwa nalilia nafsi yangu. Tukio lile lilinirejesha nyuma baada ya kupandishwa cheo. Barua alinivyoga akanikaribisha na kunivutia katika ulimwengu wake. Usiku ule niliondoka naye Barua kwenye hoteli ile ya kifahari na kuelekea kwake. Wakati huo mtindi umenifika utusini, sifikiri vizuri. Maneno yake matamu yalinishawishi na kuyeyusha akili zangu razini kuhusu athari ya kitendo alichokusudia kwangu. Aliendesha gari lake la Toyota V8 hadi kwake. Tulifunguliwa lango kuu na bawabu ambaye alikuwa shababu tu, nadhani ndio mwanzo alikuwa anafikisha miaka 18. Alipoliegesha gari lake kando ya jumba lake la kifahari, tulikaribishwa na mbwa mkubwa ambaye alimtambua. Alifika kuninusa kisha akabweka, "Wu, wu, wu, Jimmy, cool down." Zulekha Barua alitoa agizo kwa mbwa wake, wazungu walimuita German Shepherd. Jimmy alinyea mkia pindi aliposikia matamshi ya bosi wake, akakimbia kimbia hapa na pale, akatikisa mkia. Barua alikuwa na vibonge vya nyama iliyokaushwa mfukoni mwake. Alimrushia vibonge kadhaa, kisha tukaelekea nyumbani. Nilishangaa kutazama kasri alilokuwa akiishi huyu dada ambaye alikuwa amekusudia kwa njia zote kuhalalisha makusudi yake. Kuanzia kwenye lango hadi kwake kulikuwa na saruji iliyokorogwa sakafuni, maua ya rangi tofauti na ya kuvutia kando ya ua lake. Licha ulevi wangu, macho yangu yalitambua mandhari mazuri ya kuvutia katikati ya mwangaza uliofanywa na taa ambazo zilikuwa zinawaka kila mahali usiku wa manane. Matokeo yake ni kuwa vipepeo wa rangi mbalimbali walivutiwa na ule mwangaza na kuzidisha uzuri wa lile kasri. Zulekha Barua alifungua mlango wake wa chuma uliokuwa na kufuli kubwa, kisha tukaingia ndani. Ndani nilikaribishwa na zulia kubwa la kahawia.
Viti vya ngozi mfano wa chui. Hapakuwa na meza, kulikuwa na televisheni kubwa iliyotundikwa ukutani. Barua aliomba udhuru na kuingia katika chumba kingine. Karibu maskani, jisikie huru kabisa. Nitarejea muda si mrefu, aliniambia alipokuwa akiondoka. Alirejea baada ya muda si mrefu. Wakati huu amevalia nguo fupi zaidi ya ile aliyokuwa nayo mwanzoni, iliyoacha mapaja yake yote nje. Juu alivalia blauzi iliyoonyesha chuchu zake ndani ya sidiria. Mkononi alikuwa ameshika glasi mbili za mvinyo. Alinipakisha tukagonga kama ilivyo desturi. Urafiki wetu dumu milele, aliniambia kwa sauti ya kike na bezo, kama mtu aliyekuwa amenasa windo lake. Kisha akasogea karibu nami akanipiga busu. Nilipiga funda moja nikaimaliza yote. Aliweka glasi yake kwenye kiti kimoja kisha akaondoka. Aliporejea alikuwa na chupa kubwa ya pombe kali, ila moja alihitaji kuongeza soda ama maji. Lao haingeteremka kooni, ilikuwa kali zaidi ya pilipili. Leo utaniua, nilimwambia kwa sauti ya kilevi. Nilikuwa nimelewa chopi, ukiniuliza siungami. Barua alianza kunipapasa. Hakuwa na haraka, alikuwa amenasa windo lake. Windo lilikuwa linatolewa manyoya kisha liinjikwa kwenye sufuria kupikwa kisha kutafunwa vipande vipande. Ndio mawazo ambayo yalikuwa yakinipita kwenye mazishi ya Zakaria Maajabu. Machozi yalikuwa yakinidondoka huku nikilia shake. Niliacha yale machozi yatiririke kwenye mashavu yangu ambayo kwa kweli nilikuwa nimeyapangusa hadi yakaparara. Nilisikia mkono wa mtu ukinigusa begani. Jipe moyo, ndio njia yetu sote, pangusa machozi sasa. Sauti hiyo niliitambua kuwa ya bosi wangu. Nilishindwa kumtazama Njeri Simon, lakini nilichukua kitambaa mfukoni mwangu na kuyapangusa yale machozi bila ya kumtazama. Sikuwa na nguvu za kumtazama. Watu walikuwa wengi kiasi cha haja. Kwa mara ya kwanza niliwaona wanawe wawili Zulekha. Picha zao zilikuwa zimetundikwa ukutani. Hawakuwa wakiishi nchini. Wote wawili walikuwa wanafunzi katika chuo kimoja kikuu nchini Ujerumani. Barua na utundu wake alianza kunivua shati. Mikono yake ilinigusa kila mahali. Nilijipata nimeanguka kwenye sofa yake. Nilijiachilia nifanyie alilotaka. Alikuwa ameniteka, nami nilikuwa nimehiari kuingia mtegoni. Tulipigana busu na pambaja. Pamoja na ulevi wangu, Zulekha alinipeleka katika ulimwengu wa tisa kama upo. Shati langu lilikuwa kwenye zulia, kifua changu kimesalia wazi, na hisi upepo wa mapenzi na joto la huyu kimwana, japo suruali yangu ipo tisti kwenye kiuno. Nililoa jasho kwa utundu na ushari wa Zulekha. Kisha ghafla nikasikia milio ya risasi nje ya jengo lake. Twa twa twa. Mwanzoni nilipuuza, lakini jinsi nilivyozidi kusikia milio hiyo ndivyo nilivyohisi kuwa milio hiyo ilikuwa inakaribia. Nilimsukuma Zulekha kwa nguvu nilizokuwa nimebakisha, akaanguka kando ya kiti. Pombe iliyokuwa imenizuga kichwani ikatoweka, akili zangu zikarudi zilipokuwa zimetoroka. Nilivaa haraka haraka shati langu na kuondoka. Alinisihi nibakie tukamilishe tulikoachia, lakini rai zake ziliangukia sikio la kufa. Tafadhali usiende, hapa tuko salama, usiondoke mpenzi. Zulekha Barua alilegeza sauti yake, lakini wakati huu alifeli kunishawishi kabisa. Sikuangalia nyuma nilipotoka, lakini nilisikia kisonya. Ukweli mchungu wa Yai Viza ndio mwanzo sasa unanipambaukia katika mazishi ya Zakaria Maajabu. Ndio sababu ya yale machozi yaliyokuwa yakinidondoka. Muda si mrefu nilipigiwa simu iliyonichanganya. Halo, nilijibu. Halo, nani mwenzangu? Mimi ni Inspekta Kazimoto. Wamjua Zulekha Barua? Naam, namjua. Ana nini? Niliuliza kumshawasha. Amejitia kitanzi nyumbani kwake. Ameacha orodha ndefu ya majina ya watu walioshiriki mapenzi nao. Aisee.